Sema asante Yesu. Haleluya. Ninaomba uketi. Siku ya leo ni siku nzuri kabisa ya kongamano maalum. Haleluya. Hii inaitwa kongamano la fimbo ya nani? Ya nani? Ehe, ukisikia fimbo hapa kuna hatari kubwa sana. Haleluya. Ulimwengu wa roho utafute pa kufanyaje? Pa kuingilia, sababu tutavamia kila sehemu, kila kona tutavamia. Haleluya. Sasa unapaswa uchangamke, sio hiyo eme ya kula viazi. Sema amina. Eh? Mbona usikiki tena? Leo kabla sijazungumza undani kabisa kwa habari ya fimbo ya Musa. Kumbuka Musa alikuwa ni kiongozi. Sikilize vizuri. Alikuwa ni kiongozi, alafu alikuwa ni mzaliwa wa kwanza kwenye familia. Japokuwa alikutana na changamoto ya kwamba mzaliwa wa kwanza lazima afe. Halo? Lakini alisimama mpaka kuhakikisha analipigania nini? Taifa. Yaani Musa alikuwa ni kiongozi wa taifa. Nisikilize vizuri. Alikuwa ni kiongozi wa taifa ambaye alipaswa kulitoa taifa kwenye utumwa na kulipeleka wapi? Sehemu ambayo ni nzuri. Sisi katika taifa la Tanzania tumepewa viongozi ambao ni mfano wa nani? Wa Musa. Unanisikiliza vizuri tafadhali? Eh? Sasa sisi viongozi tulionao sio manabii, sio wachungaji. Sisi tuna viongozi wanaitwa, kuna marais, kuna rais, kuna makamu wa rais, kuna waziri mkuu, kuna wizara mbalimbali, lakini kuna wabunge, kuna wenye viti wa wizara, kuna makatibu wa wizara, lakini ukishuka kuna wakuu wa mikoa, kuna wakuu wa wilaya. Amen. Pia ukitoka pale kuna wenye viti wa kata, yani watendaji wa kata. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi unayeniona hapa, niliyesimama hapa, wewe hapo, wewe sio mali yangu. Sio? Wewe sio mali yangu hapo ulipo. Wewe ni mali ya Mungu. Wewe ni nani? Kiroho wewe ni mali ya Mungu na kimwili wewe ni mali ya Mungu. Lakini kiserikali wewe ni mali ya nini? Ya serikali. Hawajanielewa bado. Hawajanielewa kabisa. Yaani wewe ni mali ya serikali. Sasa serikali inaweza kuniuliza, wewe hao watu umewakusanya hapa kwa sababu gani? Na kwa lengo lipi? Mimi nitawaambia nimewakusanya hapa si kwa kuwapiga, ila ni kuwaambia kwa habari ya Mungu aliyewaumba. Lakini kwa sababu ninaongelea kwa habari ya Mungu aliyewaumba, nisikilize we mama, nisikilize. Nahitaji utulivu. Kwa sababu naongea habari ya Mungu aliyekuumba, lakini kuna mtu amepewa idhini. Yaani amepewa idhini na Mungu ambaye ni rais kuhakikisha wewe unakaa kwa amani. Sijui kama unanielewa. Lakini huyo rais hawezi kuja kwenye nyumba yako. Anaweza kuja kwenye nyumba yako wewe ni mtendaji wa kata au ni mjumbe wa serikali za nini? Za mitaa. Sasa sisi watu wengi au wananchi ambao sisi hatuna vyeo vya kiserikali, huwa tunaona wale wana nguvu kuliko sisi. Wale hawana nguvu pasipo sisi hapa.
Wao, yani huwezi kusema huyu ni mwenyekiti wa serikali za mitaa bila nani? Bila wananchi, yani bila wewe hapo ulipo hapo. Sababu ili mtumishi awepo lazima uwepo watu. Wafanyeje? Hawezi kusema kuna mchungaji wa ng'ombe wakati hakuna nini? Hakuna ng'ombe. Hivyo lazima ng'ombe athaminike kwa sababu ndo anamtengeneza nani? Mchungaji. Halo? Sasa kwa nini naongea haya yote? Ninayaongea haya kwa sababu moja. Leo naambia nataka kuongea nini? Natamani kitu cha kwanza, wananchi wawaheshimu watumishi wa Mungu. Lakini viongozi pia wa wananchi wawaheshimu wananchi. Alafu vile wale viongozi wa wananchi wawaheshimu watumishi wa nani? Wa Mungu. Sababu kama viongozi hawatawaheshimu watumishi wa Mungu, amen. Kama hawatawaheshimu watumishi wa Mungu, Mungu aliyewaumba wao pia hata wafurahia, kwa sababu Mungu amewaweka viongozi wawe sehemu ya kuwaongoza wananchi wapate amani fulani. So yule kiongozi anapokuwa nje ya kuwa treat au kuwasema vibaya au kuwafanyia ubaya wale wananchi, haumkosei mwananchi, ila unamkosea Mungu aliyewaumba wale watu. Haleluya. Eh? Rudia tena, unamkosea Mungu aliyewaumba wale watu na aliyekuumba wewe ambaye ni kiongozi. Iwe ni rais, umepewa mimi sina cheo cha urais wala sitakuwa, ila mimi na cheo kidogo tu mbele za Mungu. Amen. Kwamba na mimi naweza kusema na wewe ambaye ni mwananchi maana, ila ukiwa hapo wewe ni mshirika mbele za nani? Za Mungu. Ila ukitoka nje ya kanisa wewe ni mwananchi wa serikali za mtaa wa Msongola, Mbondole, Chakenge. Wewe ni mwananchi wa ni mali ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mali ya mkuu wa wilaya ya Ilala. Hivi mnanielewa? Lakini yule mtu, wale viongozi wale, they need to respect you as a child of God. Lazima wakuheshimu kwamba wewe ni mwana wa Mungu, alafu wewe na wao ni kitu hiki kimoja, ila kinachotofautishwa ni ngazi ya uongozi ambao wewe uongozi hauna. Lakini sisi wote tunahitaji kuheshimu, yani na viongozi wa dini lazima wakuheshimu wewe, wakusikilize wewe. Halo? Lakini na wao ufanyeje? Uwasikilize. Lakini kinachoendelea sasa hivi ndani ya taifa letu, kitu cha kwanza tunajivunia kuwa na taifa lenye amani lisilokuwa na fujo, jeshi bora, kila kitu kiko sawa kabisa. Lakini mnaamini watu wanaweza kuleta taharuki inayosababisha binadamu wakabadilika? Eh? So unaona hii Biblia imeandika mambo mengi sana, na mengi iliyoandika haijazungumzia mwananchi wa kawaida wa hali ya chini, ila imezungumzia, yani hii Biblia imebase na viongozi tu. Yani I don't know if you can understand this. Imebase na nini? Na viongozi, iwe ni mchungaji, iwe ni rais, iwe ni nabii, iwe sijui ni imebase na nani? Yani kuanzia mwanzo mpaka, yani hata Adamu aliyeumbwa alipaswa kuongoza. Sio, mnanielewa? So uongozi usipomhusisha Mungu unakuwa mbaya. Yaani hata watumishi wa Mungu, usije ukafikiri mtumishi kutabiri vibaya ndani ya taifa basi anaongozwa na Mungu tu, au anapotabiri mazuri ndani ya taifa basi ni Mungu.
Walikuwepo watumishi wengi waliotabiri mazuri, kumbe Mungu hakuyatangaza yale, hakuyasema. Kuna wengine wakatangaza mabaya, kumbe Mungu hakuyasema. Si mnanielewa? So wewe unayepaswa kuwa unasikiliza wewe. Naongea na watu wa mtandao, naongea na wewe unayeyasikiliza unapaswa kuchuja. Usiende kama sungura, utajikuta umejigonga kwenye nini? Kwenye mti au kwenye kisiki au kwenye ukuta. Usiende kama kipofu, unapaswa ufungue nini? Macho. Ndiyo maana wale watu walimuuliza Musa, unakotupeleka ni salama, tuhakikishie. Ndiyo Musa anatuambia tunaenda kwenye nchi yenye nini? Maziwa na nini? Lakini walitaka kuyapima yale maneno. Kuwa mwananchi sio kusikiliza kila kitu. Amen. Kumbuka saa nyingine viongozi wetu wengi hawana sauti ya kuongea sana, wanachukua hatua. Kwa mfano, hatuwezi kusema serikali yetu sisi ni mbaya. Oh my Jesus, nabii unaongelea kitu gani? Sisi serikali yetu sio mbaya, sio mbaya. Mimi serikali hainiletei chakula ndani, lakini yenyewe ndio inapanga bei ya chakula. Hizi barabara unazoziona zinatengenezwa ni nini? Serikali. Maji unayoyaona ni nini? Hata nguo hii serikali inaruhusu nguo zifanyeje? So haibidi mimi kuisema vibaya nini serikali, wakati mimi mwenyewe nina serikali hapa. Even me here, I have my own government, and which government I have? Nina serikali ya kimbingu, na mimi kuna mahali inanijaji. Wananijadili, wanasema huyu mtu tumempa cha kenge aongoze watu fulani, anawaongoza kwa usahihi, yuko sahihi. Okay, unajua kwamba watumishi wengi wanaangalia uongozi tulionao serikalini bila kuangalia wao wanaongoza nini katikati ya wale watu walionao. No, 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 no. Wait, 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 wait. Unaweza ukaona labda anajiongelesha, but in the voice of God to that people. Ndio wewe ni mchungaji, si ndio? Si ni mchungaji? Wewe si una kanisa. Hivi wewe umehakikisha kanisa lako alikusemi kwa lolote? Liko clear kabisa, kila mmoja anasema wewe ni mzuri. Hai. Mbuzi nako kuna shida. Kama wewe ni baba unasema kwa habari ya serikali, mpaka wewe unasema habari ya serikali. Je, umehakikisha familia yako wanaishi vizuri? Umewatimilizia kila kitu? Kama huwezi kutimiliza kila kitu kwenye nyumba yako, unawezaje kuilazimisha serikali itimilize kila kitu? Sio rahisi. Sababu ili vitu vyote vitimie havimhitaji mtu, vinamhitaji Mungu. They don't know. Yaani Mungu ndio anawapa watu vipawa, ndio anamwachagua marais, wabunge, sijui nani. Yaani hata kama wakifoji kiasi gani, ila wa Mungu ataonekana na asio wa Mungu atafanyaje? Mungu waga anachambua. Wananisikiliza? So, ujumbe wangu ni nini? Unajua tunaenda kwenye kipindi cha uchaguzi. Wewe hapo unaenda kupiga kura. Na wewe unayemtazama mtandaoni unaenda kupiga nini? Kura. Mimi sina chama. Mimi sina nini? Chama. Chama yangu ni Team Jesus. Basi. Chama changu ni cha Bwana Yesu. Kwa udogo nilionao sina chama. Sina kadi, hata ukinikagua sina nini? Sina kadi. But naomba kitu kimoja. Amani yako au thamani wako ni wa muhimu sana kuliko chochote. Kuliko chochote. Na mahali unapoishi kwa amani, endelea kuomba pawe na amani hivyo hivyo. Yamkini nitaongea na watu wawili watatu, lakini waisikilize hii sauti. Tamani kuwa na amani. Amen. Kuna manabii, ukisoma vizuri kwenye Biblia hii, kuna manabii waliona wanakemea ubaya, lakini wakajikuta wanauchochea nini?
Ubaya, taifa linaingia kwenye hali ya hatari ambayo hakuwepo mtu yoyote afanyaje wa kuondoa hivyo vitu. Iko hivi leo, acha tu nifanye summarize kidogo. Unanisikiliza kwa makini? Manabii walioandikwa kwenye Bible, ukisoma vizuri, ni kweli walikuwa wanatabiri habari za nchi, lakini wao wenyewe wakisha tabiri yale mambo ya nchi, kuna mengine yalikuwa anawashinda kuyasolve, na wao wenyewe manabii wanaingia kwenye nini? Kwenye matatizo. Yaani wale manabii wametabiri mabaya, lakini na yale mabaya yanawakuta. Unaniambia sasa nabii kama nani? Nenda ukamuulize Elia. Alienda kuombaomba mpaka chakula mpaka kwa mjane, wakati nchi ilikuwa salama. Si mnanielewa? Aliyatabiri yakatokea, lakini na yeye akafanyaje? Yakampata. Hivi hata mabaya yakitokea hayaangalii kwamba wewe ni fulani, yatakuja. Hivyo mimi sihitaji mabaya yatokee kwenye nchi yangu wakati nataka kula. Mungu tazama kilio chetu. Mwambie Mungu tazama kilio chetu. Yaani hata kama ubaya umetangazwa, mwana wa Mungu, usikubali utokee. Usikubali. Kwa nini ukubali? Yaani mtu anakuambia naona roho ya mauti, naona sema asante Yesu kwa kuniona. Ni kweli? Si unaikataa? Hivi unafikiri kuna mtu anataka kufa? Ha? Yaani hata ukimwambia rais utakufa kesho, kama wewe ungekuwa rais ukasikia kwamba unaambiwa utakufa kesho, nani angefurahi? Nyosha mkono. Yaani wewe ni rais, ni waziri, unaambiwa, unasikia neno linasema wewe waziri, nimeona unaenda kufa. Yaani kama wewe ndio rais mwenye ukatili kama wale wafalme wa zamani wanakuua au wanakuacha. Unasikia alichokisema yule mfalme Ahabu? Akasema huyu Mikaya huwa anitabiriki nini? Mema. Anatabiriaga nini? Mabaya siku zote. Saa hii sitamwacha, nitamuua. Je, wote tuwe kama Mikaya? Je, mnataka rais awe hivyo? Hapana. Sometimes tunahitaji kuingia kwenye magoti kuombea hata hao watu. Mwambie jirani yako ni wanadamu. Rudia tena. They are a human being. Ni wanadamu. Wanataka kuishi kama wewe. Wanatamani kuwa kama wewe. Lakini kuna vitu vinaweza kuwa vinawafanya wasiwe kama wewe. Nini kinawafanya sasa? Kuna kitu cha tofauti walichonacho wewe hauna. Wao wana neema ya uongozi, wewe hauna. Sasa ukiwa kwa mfano, mtu akimtukana mchungaji, mwambie usiende mbali, mimi kuanzia leo navua nini? Uchungaji, wewe ukawe nani? Alafu mpe miezi mingapi? Miwili. Uje uone kama ataweza pale. Hawezi, kwa sababu yeye hajapangiwa kuwa nani? Mchungaji. Na hakuna chochote kilicho kizuri na kilicho chema ambacho kimeshawahi kukosa upinzani. Kila kitu kina nini? Kina upinzani wake. No. Nabii umeegamia wapi? Nakwambia mimi sijaegamia popote. Nataka nikwambie tunamhitaji Mungu asimame kwenye taifa letu.
Amen.
Mbona usikiki?
Amen.
Mbona amina yako haisikiki? Hatuhitaji mtu yoyote. Yaani hatumhitaji Rais Samia, hatumhitaji sijui nani, tunamhitaji Mungu asimame. Kuna mtu amenielewa? Asimame ndani ya mwanadamu.
Amina.
Iwe kwa rais wetu, asimame ndani yake, sisi tuwe salama.
Amen.
Mwambie jirani yako tunahitaji usalama. Asimame kwenye jeshi ili tuwe salama.
Amina.
Asimame kwenye wizara ili sisi tuwe salama.
Amen.
Hivi ngoja nikuulize swali. Ngoja nikuulize swali mwana wa Mungu. Si ndio? Hivi tusemee kwenye wizara ya afya, wangapi tunaenda hospitalini? Wangapi tunaenda hospitalini?
Hivi kuna mtu anajua kiwanda cha kutengeneza dawa na dawa zinatoka wapi? Au tunaenda hospitalini tunanunua? Hivi mnajua kwamba kuna watu hawalali usiku na mchana, wanatafuta dawa zinatoka wapi ili watu fulani zifike mpaka Mondole Center? Hao ni ndio kunakuwa na madhaifu. Madhaifu yapo, lakini kuna watu wanakana, wanaumiza vichwa. Yule binti aliyebeba ujauzito anapataje huduma? Inahitaji moyo wa upendo. Kwa mfano kama mimi siwezi kupewa wizara ya pesa wakati na njaa, nitazikomba. Yaani mimi mwenyewe nilivyo na njaa ya hela hivi, alafu nimwambie yaani mchungaji hapa mnipe wizara ya nini? Ya pesa. Alafu nasikia mabii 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 mabii. Kama mnamwajiri mtu dukani, nisikilize wewe. Kama unamwajiri mtu dukani, si ndio? Unamwajiri mtu wapi? Dukani. Unamsikiliza? Yule mtu dukani kila siku anachukua 10,000 10,000 anaweka kwenye simu yake. Anaiba 10,000 10,000, 10,000 10. Alafu unaona duka inafanyaje? Lina mwisho wa siku unaamua unafanyaje? Unamfukuza. Hivi huyo mtu aliyeiba 10,000 ukimweka mahali panapoingiza milioni ataiba shilingi ngapi? Eh? Nakuuliza swali wewe. Anaiba shilingi ngapi? Wewe unayedokoa kwenye mifuko ya mume wako, kama angekuwa anakuja na milioni 5 kila siku, ungekuwa unachukua shilingi ngapi? Iko hivi, usihukumu ukaja ukahukumiwa. Kuna watu wanaanza kutoa reaction za kuhukumu moja kwa moja, lakini wao wakipewa hiyo nafasi hawawezi. Yaani ukipewa tu wewe nakwambia hivi, yaani mimi kama ni no. Lakini sitafika huko. Wewe mwenyewe kwenye hiyo nafasi haufanyeje? Hauiwezi. Eti kuna mtu hapa anaweza kupewa kusimamia barabara ya Kivule hapa akaiweza? Hapa mpo hapa kwamba hii barabara inayojengwa hapa Kivule usimamie, utaiweza? Na kuuliza swali, utaiweza? Kama umeshindwa tu kusimamia nyumba yako, wanakuibia mafundi hiyo barabara. Yaani kuna watu wanalalamika wameshindwa kusimamia mpaka mafundi wa nyumba zao. Hapo mimi siongelei, sipingi yoyote, si ndio? But I'm talking reality. Kwamba hata na wao waliopewa idhini ya kuongoza wanamhitaji nani? Mungu. Bila Mungu hawawezi. Hawezi kufika mahala, hawezi kutembea popote. Yaani hata kama ukikaa unapiga kuanzia asubuhi na jioni, mchana, Januari hadi Disemba, huwezi kubadilisha chochote, ni mpaka wewe mwenyewe umeingia. Unanisikiliza? Yaani huwezi kubadilisha familia yako, mchungaji. Huwezi kubadilisha nini? Familia yako ni mpaka wewe mwenyewe umejitia nia ya kufanya kitu. Kama huwezi kufanya kitu, hauwezi kubadilisha kitu kwa maneno. Ogopa sana mtu anaongea tu kwa maneno. Ndiyo maana manabii wengi ili watimilize ule unabii walikuwa wanafanya kitendo fulani ili waonyeshe mfano reality. Nenda ukamuulize Isaya, alishiwa kuwekwa kwenye mikatale, kufungwa kwenye mashimo kwa sababu ya kutabiri vitu fulani vikamletea yeye nini? Madhara. Lakini sasa tunayo neema ya Kristo. Pigie Yesu makofi. Mungu wetu ni wa msamaha hata kama viongozi wamekosea. Anaweza kuwapa nafasi ya mwisho ya kurekebisha. Si kwamba sio binadamu, they hear everything. Wanasikiliza kila kitu. Kama Mungu wetu asamehe, basi wachungaji wote waliofanya makosa wasifanyeje? Wasisamehewe. Kwa nafikiri wachungaji sisi hatuna dhambi, hatuna makosa. Wachungaji wangapi wameiba pesa za kanisa? Si wengi? Si wanaiba pesa za kanisa, wanabadili kanisa, wanafanya ubadhirifu mkubwa, mamilioni yanapotea. Sijui kama mnanielewa. Misikitini pesa zinafanyaje?
Zinapotea. Saa hii tu viongozi ndio mwenda kuwakala kwa leta leta leta. Wakati huko huko misikitini, huko huko makanisani mnaibiana, mnagombana wao kwa wao, uongozi haujafanyaje? Haujasimama. Hiyo yote inasababishwa na nini? Kanisa kama halitasimama, huwezi kuzaa kiongozi aliye bora. Kama kanisa halina hofu ya nani? Ya Mungu, hata viongozi watashindwa kuwa na nini? Na hofu ya Mungu. Ndio maana kuna viongozi mara wako kwa Mungu, ili wao kiongozi hawaendi tena kwa nani? Kwa Mungu, wanaenda kwa waganga, wanaoga madawa ili wawe nini? Viongozi. Kwa nini? Kwa sababu wamekaa kanisani, wameona mpaka viongozi wa kanisani wanaiba hela, hivyo hawezi kuombewa pale. Hawajanielewa bado. Hivi wewe umekaa hapa, unaona katibu anaiba nini? Pesa. Sasa unataka kuwa diwani, hivi utakuja hapa kwa? Unaenda kwa sangoma. Sasa unajua tabia ya watu ya kanisani kwenu. Kama tunahitaji kuiombea nchi, tusiombee nchi kama nchi, tuliombee kanisa likae kwenye nafasi. Naongea na wewe uliyeko mtandaoni wewe. Kama unataka kusema oh, tuombee nchi, don't do that. Pray for church. Kanisa ndio limeharibika. Kanisa halina nguvu.
Amina.
Yaani kanisa halina nguvu tena. Kama kanisa likiwa na nguvu, hata viongozi wataliogopa nini? Kanisa. Kanisa likiishiwa nguvu, basi hakuna kiongozi. Sababu kiongozi unayemhitaji akakae kule, wote, yani hata kama akiwa Muislamu ametoka wapi? Msikitini, si ndio? Sasa kama huyo Muislamu na yeye hana hofu ya Mungu, itimizi huo msikiti umeharibika. Hala wao hafanyi kazi tena, hahofiwi tena.
Amina.
Kama kiongozi atakuwa ni Mkristo na hana hofu ya nani? Ya Mungu. Tatizo sio yule kiongozi, tatizo ni wale waliomlea nini? Kiroho. Pale ndo kuna shida. Unaniambia wewe unaongea kitu gani? Misingi ikiharibika, mwenye yake hawezi kufanya chochote. It means msingi wa hili kanisa alikokulia umeharibika. Yaani hakuna kiongozi yoyote duniani anaweza kuwa kiongozi bora bila Mungu. Ili awe kiongozi bora, kiongozi wa kwanza duniani ni nani? Ni Mungu peke yake. Shetani hajawahi kuwa kiongozi, ndio maana ni mharibifu. Shetani hajawahi kuwa nini? Kiongozi. Mungu ndo kiongozi wa kwanza. So ili mtu aongoze lazima amtaji nani? Mungu. Yaani hata kama wewe ungekuwa ni mwinjilisti, ili uwe mwinjilisti mnamhitaji Mungu akupe ile roho ya nini? Ya uinjilisti. Ndio maana marais wako wawili, yuko huyu kwenye kiti hiki, ila mawaziri wako 10, sijui 30, sijui, ila rais ni mmoja. Yaani leo watu niko siwezi kumuita huyu ni mama. Ndio maana niliota tu. Sichukulie kwa uzito. Niliota rais toka pepo mchafu. Yeah? Ni kweli. Halafu na washiriki na watu wote mnaona rais anafanyaje? Shika shika shika. Rais eh? Kumbe tatizo upasi kuombea huyu. Huyu kuna roho iko ndani yake. Kuna wakati ataisha, wakati wake utaisha. Nahitaji kukaa nyumbani atulie. Ile roho itafanyaje? Itamwachia. Yaani ile fimbo ataiachia, atampa mwingine. Sasa tunachopaswa kukiombea sisi ni ile fimbo. Yaani ule uongozi ule. We do not need to pray kwa rais kama binadamu. Tunahitaji tuombe rais kama cheo. Hiyo wananielewa? Kwa sababu kile cheo kikikamatwa na mtu ambaye sio sahihi ndio atakitumia vibaya.
Ila kikimpata mtu ambaye ana hofu ya nani, atakitumia vizuri na atakiacha kikiwa salama. Yaani wanakitumia wanakiacha, anakuja mwingine anafanyaje? Anakichukua. Akija mwingine anafanyaje? Anachukua. Akija hivyo, hicho ndio unapaswa ufanyeje? Ukiombee kisikaliwe na shetani, kikaliwe na nani? Na Mungu. So unasikia watu wana yani kama yule, kama mama yetu, kama angekuwa anatembea angekuwa ameshamkaba na kwa wengine wamemnyofoa. Haupaswi kuombea yeye. Pray for nini? That chair. Saa kiachia hicho kiti, haumwiti tena nani? Rais. Unamwita nani? Samia. Samia amepita, wala hata hawakugusa. Kuna mtu anamgusa rais nani? Kikwete? Hayupo. Kwanza hata unashaikusikia wanamtabiria atakufa. Tumeona wingu zito kwa rais, kwa Kikwete. Hawamna. Wanachokiona ni kwenye nini? Kwenye kiti. Wao pia wanaona labda ni kiti ni rais mwenyewe, kumbe ni kiti. Kile kiti kinashambuliwa. Na kikishashambuliwa kile, kikishambuliwa, hata aliyekikalia hatapata amani. Yaani ufalme ukishambuliwa na mfalme anakuwa attacked. Sisi tunaona, wewe si unajua, wewe mtumishi unayenitazama unajua hali unayoipita nayo kwenye nini? Kwenye utumishi.
Amina.
Unaona kabisa kuna hali tunapita nayo hata wake zetu hawafanyeje? Hawajui. Ni hali ngumu. Sembuse kiti cha nini? Cha urais. Unahudumia nguru mbili hizi, alafu lizirizike. Alafu sasa watu unaowahudumia bibi hawapi chakula ndani, ni wajengee barabara, sijui wajengee hospitali. Nakwambia hata sindano ikikosa wanasema yani huyu rais sindano tu moja moja. Sasa kama umelalamika kwa mtu ambaye hujawahi kukutana naye hivi kweli, kama wewe ukikutana na Rais Samia hivi, unaweza kumwambia wewe mama, mbona sindano hamna kwenye kituo cha afya cha Mbondole? Mbona haipo? Mbona haipo wewe nakuuliza. Unaweza? Unafanyaje? Kwanza siku hiyo ndo mama, yani mimi nakukubali sana. Lakini huko toka Mbondole ulikuwa unafanyaje? Unampigiza kweli. Nashangaa sana. Nashangaa. Yaani toka jana nimekaa ndani tu. Nilikuwa nasikiliza. Ni kitu gani Mungu kwa sababu kila anayetoka anatabiri mabaya. Ndio mabaya yanaweza kutokea, lakini for which, yani yatatokea kwa sababu watumishi wanamshambulia mtu kama mtu. Yani iko hivi, nisikilize. Hata huyo mtu unayesema atakuja, atakaa. Mnayemtaka atakaa. Kama uharibifu uko kwenye hicho kiti, utampata na huyu.
Amen.
Ukishampata na huyu unambadilisha. Mnasema hivi, ndio neno linakuja, nilikupanda ukiwa mbegu nzuri ya mzabibu mzuri.
Amina.
Sasa hivi umegeukaje kuwa mbegu mbaya ya mzabibu pori, mzabibu mwitu?
Amen. Amen.
Kwa nini anarudia tena, nini kimekubadilisha?
Amina.
Kumbe kilichombadilisha ni mahali alipokaa. Anasema napajua mahali unapofanyeje, unapokaa ni mahali penye kiti cha nani, cha enzi cha nani, cha shetani. So tukiruhusu kwamba shetani ndo akalie hicho kiti, we are tumekwisha.
Amina.
Tumekwisha.
Amina. Amen.
Na hatutaruhusu kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema hatutaruhusu. Sema tena kwa nguvu. Nabii, mbona umekuwa na ujasiri leo kuongea hivi vitu? No, in the voice of God. Kama ningekuwa napata viongozi 10 hivi nikawaweka hapa, ningewaambia hiki kinachokiongea.
Nikamwambia mimi siwezi kuwaombeeni ninyi, ila nataka niombee the chair. Kama Mungu atanipa hiyo nafasi, ni kuombea nini? Kiti. Kwa sababu mwanadamu hana lolote. Muda wote anafanyaje? Nikuulize swali. Baada ya kuondoka hayati, akaja nani? Yupo. Mzee wetu yupo. Si alikuwa anasema mimi nikiwa rais mimi. Eh? Amenyamaza hajanyamaza? Si amenyamaza sasa hivi? Au yuko nani? Sasa tuende tukamwambie sasa we rais, tunamuita rais yule. Aliondoka na urais. Urais uko wapi? Umebaki na mwingine. Na yule atamaliza miaka yake fulani, atamwachia nani? Mwingine. So tunachopaswa kukiombea, hawa wanadamu tuwaacheni. Tuangalie kiti chetu kisije kikavamiwa. Hiyo ndio fimbo tulionayo sisi wa Tanzania. Najivunia kuwa Tanzania. Sema najivunia kuwa Tanzania. Mimi nimeenda Kenya, nimeenda Uganda. Lakini nilishangaa nilipoenda Uganda ni tofauti na nilivyoenda wapi? Kenya. Jamani, nimekaa Uganda mimi nilikuwa na hofu muda wote. Roho yangu iko juu juu. Nasema hapa sijui nini kitatokea. Lakini nilipoenda Kenya niliona kama bado niko Dar es Salaam. Nikagundua kumbe ukishavuka tu mpaka kuna hali nyingine na kuvaa ya ile nchi ambayo sio ya kawaida. Kama nchi ina amani unaiona kabisa kweli nimeingia kwenye nchi ya nini? Tanzania tuna amani. Tuna nini? Tuna amani. Ndiyo, kuna mambo mengine yanatokea. Ni mistake as a mistake. Unajua watu wasipokuwa na hofu ya Mungu, makosa mengi yanatokea. Mimi nishawahi kushuhudia mtumishi anafukuza washirika. Hivi niulize swali. Kama hapana mbinu ya kuwafukuza wale watu, kama angekuwa na risasi yule mtu si anawaua? Hivi mnataka kuniambia, mnanisikiliza? Hakuna makanisa yanayouana yenyewe kwa yenyewe, watu wanauana ndani. Kwa sababu ya wivu ya uongozi. Si watu wanarogana makanisani? Wanarogana warogana. Wanatekana watekana. Wapi? Makanisani na misikitini. Watu wanafanyana mabaya. Yaani iko hivi, hao wote tunaowaona wako makanisani, wako wapi? Misikitini. Iwe ni waziri fulani, iwe sijui ni Kinjekitile, iwe sijui ni nani, wako wapi? Kama kanisani na wapi? Na misikitini. Na wako kwenye makanisa haya makubwa. Hawawezi kuja humu kwenye haya maturubai. Wako kwenye makanisa na wapi? Na misikiti. Kwa nini hao watu wasitrainiwe kule ili wawe bora huko? Kwa nini hao watu wasiambiwe makanisani kwamba kutoa rushwa ni mwiko?
Amina.
Msitoe nini? Rushwa. Ni mtu yuko hivi msikitini wanaruhusu kutoa rushwa? Nauliza, labda nani mufti ndo anafundisha au shehe kwamba jamani toeni rushwa makanisani? Nataka niwaambie kuna watu wanatoa rushwa hata makanisani, wanawaonga mapadri, wanaonga wakina, wanawaonga ili mambo yao yafanyaje? Yaende. We kama padri umeongwa, unapewa rushwa. Huyu kiongozi wako wa chini atapewa nini? Huyu mdogo huyu wa chini atapewa nini? Kumbe sisi wenyewe ambao tunasema ni watu wa kiroho, viongozi wa nini, ndio tunatengeneza vibaka. Abi. Ndio. Mtoto samaki mkunje, kabla hajawa kiongozi akunjwe. Sio ndo awe kiongozi mnaanza kumpiga na mawe, muache aendelee na mambo yake. Siku Mungu akiona mene mene tekeli, ufalme wako umefanyaje? Umepimwa, sasa umeonekana haufai, basi Mungu ataamua mwenyewe, lakini sio kinywa cha mwanadamu kumshambulia mtu. Don't attack peoples while you are on this world.
Ukianza kuwashambulia watu, kuna siku na wewe utashambuliwa. Saa nyingine mama, acha tu nikwambie, hatutajua. Hautaandikwa kwenye vyombo vya nini? Vya habari. Lakini huku chini huku, hata kama wewe ni nabii, utashambuliwa tu. Sasa ni kitu anachokitengeneza. Wengine wanatabiri mitandaoni ili wapate viewers, wafuatiliwe. Kumbe saa nyingine unaongea vingine hata sio kabisa, sio ukweli. Inawezekana ni ukweli kwa sababu ni hisia, hisia kitu. Lakini mimi sihitaji kuingilia huko katika nabii za watu. Ila nataka niwaambie chochote na yeyote, Yesu ameshasema usihukumu, usije ukafanyaje ukahukumiwa. Maana kila mmoja anapotoka anasema Mungu amemwambia. Mungu amemwambia. We need to wait what? Ile majira ya Mungu. Majira ya Mungu yakifika tu kila kitu kitabadilika. Mimi nataka niwaambie hivi, Tanzania tunalindwa na Mungu. Hakuna vita inaweza kutokea Tanzania. Na hii maandamano ya kusema kwamba watu wataandamana wauane, it will never happen. I'm telling you. Mimi si ndo nakwambia, haitatokea. Kwa sababu yani Tanzania ni reserve ya Mungu kwa ajili ya mataifa mengine. Hivi mnanielewa? Yaani kama ni sebule, basi hii ni sebule. Hapa ndo wageni wanafikiaga hapa. Watu wanakuja kulala hapa. Watu wanakuja kupumzika hapa. Watu wanakuja kuishi hapa. Yaani kuwa na amani hapa. Wamechoshwa huko na nchi zao wanakuja hapa. So watumishi tusikubali. Tunahitaji kuomba. Hatuhitaji kuzua taharuki. Taharuki. Sasa kadri taharuki zinavyokuwa nyingi, watu ndani wanakuta huko. Kwa mfano unakuta mtu mwingine anaongelea siasa na haijui nini siasa. Lakini kwa sababu gani? Anasikia tu maneno. Ila vitu anavyoongelea vingine havijui. Mimi siwezi kuongelea siasa na sijui nini siasa. Nisichokijua sikiongei. Hapa mimi siongelei nini siasa. Hapa naongea protection ya watu. Haya, wamepigana pigana huko. We bibi unakuja kanisani? Ha? Unakuja kanisani wewe? Au maaskari wamepangana hapa, magari yanaenda. Utaweza? Siku moja tumeenda mjini, unakumbuka tumekuta maaskari wamepangana, yani ni kama wana kwanza ukiwaangalia unatamani ukimbie, unasema huku nimekuja wapi? Yaani wewe mwenyewe hata kama wewe ni mwizi, ukiwaona tu unatamani kujisema mwenyewe kwamba jamani mimi naiba. Yaani ule utiisho walionao. Wamevalia vitu ambavyo hatujawahi kuviona toka nimezaliwa. Sasa jamani ni kitu gani hicho? Sasa waanze kuvitumia hivyo, mimi nitaenda wapi? Hapo tuna Mungu unasikia kilio chetu. Kama sio mimi kijana, basi msikize huyu mzee, kwa sababu hataweza kwenda Kenya huyu. Huyu hawezi kwenda Kenya, huyu hawezi kwenda Uganda. Mimi nitatimua mbio. Bibi, kimbia, jitahidi. Kimbia wapi? Huyu hawezi kukimbia. So hivyo vitu haturuhusu. Kama ndo vitu wanaviona wengine, mimi sivioni na wengine hawavioni na hatuvitaki. Kwa jina la Yesu hatutaki. Tunatumia fimbo kuzuia kila nia ya shetani juu ya taifa letu. Sema kila nia ya shetani inayotaka kuangamiza taifa letu. Mbona uombi? Sema inayotaka kuangamiza taifa letu ipigwe yenyewe haraka. Kaa chini niongee nawe.
Haleluya. Hivi mnanisikia? Unapozungumzia taifa hauzungumzii kitu cha kawaida. Na unapomzungumzia rais mwana wa Mungu, nirudie tena, when you talk about president, nataka nikwambie hivi, aka kamsemo watakachukia. Yaani rais ana maono ya wazi kuliko mchungaji wa kituo, kuliko nabii. Na ili uwe mkuu wa rais, uwe mkuu au uwe rais, kuna vitu kama vinne lazima uwe navyo. Sio elimu. Kitu cha kwanza uwe na Mungu. Kama huna Mungu utaua kila mmoja. Hawa watu hawajanielewa. Kila anayekusema, kila anayekupinga, huyu si hiyo unaweza kuvumilia na adui yako anaishi. Na una mamlaka zote. Majeshi yako chini yako, usalama wa taifa iko chini yako, sio nini, yani kila kitu, yani ni simu moja tu. Naomba huyo mama Mnyakyusa adondoke saa hii usiku huu wa leo, unafanyaje? Yani hata kama ungekuwa wapi. Ndio mfumo ulioandikwa kwenye Biblia huku huku. Nenda ukasome kwa habari ya mfalme. Kuna mfalme alikuwa hapaswi kusemwa. Ukimsema ushamwaga damu. Sio unapozungumzia rais usije ukafikiri unasema kitu. Rais, rais, no. Watu wanatoa matusi mpaka ya nguoni. How it can be? Hata matusi ya nguoni kabisa. Matusi ya nguoni. Hata baba yako mzazi, hata kama angekuwa amekosea kivipi, huwezi kumtukana ile tusi. Huwezi. Nani anaweza kumtukana baba yake? Kitu cha kwanza, baba ukimtukana, nadanganya, ili akusamee kuna faini itatokea. Yaani anakuwa amekuua wakati unafanyaje? Unaishi. Ili akusamee, atakwambia ita wazee tukalishe nini? Kikao. Atuambie kwa nini alichukua maamuzi ya kunitukana mimi. Mimi anamtukana. Sasa hiyo wanamtukana rais. Hivyo unamtukana rais au unamtukana mtu kama mtu? Sababu kitu cha rais huwezi kukitukana. Na maana unachukua maamuzi unatukana nini? Mtu ambaye anaweza kukushtaki, kuchukulia hatua. Unamtukanaje tena mbele za watu? Yaani yeyote anaweza kumtukana kiongozi matusi ya nguoni, basi ana uwezo wa kumtukana mama yake na baba yake mara 10,000.
Amina. Amen.
Hivi nadanganya? Ya? Yaani wewe hapa hakuangalia. Aya, niambie huyu kwa rais anafanyaje ambaye hawajazaliwa wote, hawako familia. Mwingine ameshindwa kulea mpaka watoto wake. Watoto wake wawili wamefanyaje? Wamemshinda. Ila anaona kiongozi uongozi wake umefanyaje? Umemshinda. Yaani anaona rais nchi imefanyaje? Imemshinda. Ingali yeye ameshindwa kuitunza familia yake.
Amina.
Kuna watumishi wengine ambao tunasema ni watumishi wa nani? Wa Mungu, si ndio?
Amina.
Wana familia nje na ndoa zao. Nje na ndoa zao. Sijui wamebaka, sijui wamezini wapi huko, mimi sijui. Mimi sijui. Mimi mwenyewe sijui.
Na watu wakamata, tufanyaje? Tuwaue. Kabla hujahukumu. Ndio maana Yesu akasema, ikiwa ninyi hamna makosa, mwe wa kwanza kupiga nini? Mawe. Yohana alienda. Mfano mzuri ni Yohana. Alienda kumwambia mfalme, Bwana, wewe umekosea kumuoa mke wa nani? Mke wa ndugu yako. Kwa nini umefanya hivi? Mfalme akasema, huyo ananipanga kichwani. Ndio tunakuheshimu wewe ni nani? Tunakuheshimu wewe ni mtumishi Yohana Mbatizaji. Tunakuheshimu. Lakini unapogusa umepiga pasipo. Yaani unaingilia pasipo. Ila ni kweli. Ila umekosea. Aliyekuja kumhukumu, ina maana Yohana alikufa kwenye kifo cha dharau. Alihukumiwa na mtoto mdogo. Yaani mfalme hakuona jinsi ya kumhukumu, ila mtoto akamhukumu akasema, mimi nataka kichwa cha nani? Mtoto. Huyu ana upako wote, ila anahukumiwa na nani? Kuna mtumishi mmoja alijaribu kupambana na serikali. You are listening. Alijaribu kupambana na serikali mahali. Najua sasa hivi hamsikii. Kuna vitu vya kupambana navyo. Pambana na watu waende wapi? Mbinguni.
Amina.
Kwa sababu mtu unayepambana naye ana miaka mingapi ya urais? Miaka mingapi? Miaka? Anamaliza miaka mingapi kwenye kiti cha urais? 10. Hivi mimi hapa naweza kuongoza kanisa miaka mingapi? Miaka yote. Hivi mimi hapa nishindwe kutengeneza watoto wenu waje kuwa viongozi wa baadaye?
Amen.
Kabla Mungu hajakwambia huyu ni mbaya, it means wewe kuna mtu umemlaze. Mungu kuna mtu amemuinua na anajulikana. Kabla Sauli hajafa, yani Sauli alikuwa hajafa, lakini Daudi ameshakuwa mfalme. Ashapakwa mafuta ya nini? Ya mfalme. Kama ingekuwa hivyo Daudi angesema wewe, mimi ndo nilipakwa nini? Mafuta, wewe hauwezi. Lakini Daudi akawa anakimbia kuheshimu protocol ya uongozi. Akawa anaheshimu, anasema huyu kuna saa itafika nini wakati wake, mi wakati wangu unakuja.
Amina.
Ndiyo maana kwa sababu hiyo Daudi hakumuua mfalme, ndiyo maana yeye hakuuawa.
Amen.
Kama angemuua na yeye angeuawa.
Amen.
Daudi alijua mapema kwamba saa nikichukua mkono wangu nikamuua Sauli, basi na mimi kuna mtu atakuja kuniua.
Amen.
Na ndio slogan ya Mungu. Hiyo sio kama unanielewa. Heshimu uongozi. Heshimu viongozi wenu. When you respect them, then they will respect you. Na wao watakuheshimu na zaidi ya hapo. Kwa sababu wale viongozi wako kwenye makanisa yenu. Wafundisheni, waite kwenye vikao vya siri, waambie. Sio mtupe taharuki sisi hata mnatupa taharuki hata sisi watumishi wadogo, kutaka kusema, kutaka kutabiri. Oh, raba shaka besa kurania. Nimeona. Yaani Mungu akanionyesha habari, nina nyamaza, sio? Nafunga mdomo wangu. Sasa najua hata nikisema hayana maana yote. Narudia tena. Hao watu viongozi tulionao wako makanisani na wapi? Misikitini. Hivi Mama Samia si ni Muislamu? Unafikiri aende msikitini? Unafikiri aswali? Hivi unafikiri yeye hamjui Mungu, hajui Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hivi unafikiri havai juba ile kwenda ku Hivi mnafikiri hapana? Unafikiri kabisa wewe, yani wewe unafikiri Mama Samia akili yake imeondoka?
Hajui kwamba Mungu yupo, hajui kifo kama kipo. But anajaribu kutumia hekima. Kuna vitu vingine sio vya kukurupuka. Yaani sasa na wewe useme mwanao anakuja leo kwamba nimebeba ujauzito, umwambie kate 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 haraka. Na umuulize, mwanangu uliupata pataje? Kwani ilikuwaje? Ni nani? Yamkini ni aliyempa ni mbunge, maisha yakabadilika. Wewe unamwambia fanyaje? Toa. Yamkini ni mfanyabiashara mkubwa ndo amempachika. Sasa unamwambia atoe, kesho anamaliza kutoa. Mwenye ujauzito anasema mama, naomba unisamehe, niko tayari kubeba ni kulea nini mimba. Bwana, nimekufungulia duka Kariakoo ili na mtoto awe. Alafu namwambia mimi nishamwambia aitoe. Anakusamea huyo mtu. Sometimes you need to be cool. Pasa utulie. Kwa nini naongelea hili? Kuna kitu Mungu anataka kufanya kwenye taifa. Kuna kitu Mungu anataka kufanya. Yaani iko hivi, hata kiongozi awe mbaya kiasi gani, wewe utamuona mbaya, ila kuna watu wanamuona mzuri. Sasa itafuatana, wanaosema mzuri ni wangapi na wanaosema mbaya ni wangapi? Ninachokiomba hapa, sipigi campaign, ila nasema uwe mtulivu. Kuwa mtulivu na usiwe mtu wa kuongea ongea kitu ambacho hukijui. Nyie mnajua Mungu ni mwanadamu. Mungu sio mwanadamu, atahukumu kwa wakati wake.
Amen.
So kuna watu wanajaribu kumwambia Mungu, Mungu muue huyu, muue, muue. Ya unamshika Mungu mkono akamuue mtu. Mungu hapangiwi. Mungu ni wa utaratibu.